Ni Kennedy Songa Songa. Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamundo location. Kamgundo tu. Ambassador kwa bunge la wananchi ya Jacaranda. Mimi leo hii nataka tu kuongea about Linturi, government ya Ruto na ule Mluhya alipeleka motion kwa apigie Linturi kura apelekwe nyumbani. Naanza kusema hivi, kama mimi Kidi Songa Songa ama farmer, niko Nairobi lakini bado nalima nyumbani. Lakini tukiangalia Kenya, huwezi sema Linturi hati tena wa create committee ya kuangalia vile Linturi kama zile vitu alihusia wa Kenya ni ukweli, zilikuwa poa ama zilikuwa mbaya. Mwenyewe lazima tuangalie tu ukweli na lazima we have to confirm. Na kama hakuna evidence, Kama hakuna evidence apewe tu kazi. Lakini nataka kumwambia Ruto hivi, kwa hii serikali yake, yeye ndiye kutoka 1963 hadi 2024, hii ndiye serikali umepata iko weak kuliko serikali zote by the following reason. CS ya transport ni Murkomen, hakuna kitu anafanya, ni kukunywa chai kwa ofisi, hakuna. Nakhumicha Muluya, hakuna kitu. Yeye pia ndiye worst. Linturi hakuna. Enda kuna huu wa education, huyu Mkisii hakuna. Sijui Wakisii wote waliisa ndiye akakuja akaleta Machogu. Sijui Wakisii wale wote ama sijui Wakenya wote, hakuna mtu anaweza kushikilia hiyo post. Mimi kitu nataka kusema kwa Kidi Songa Songa. Mjue wengine wanasemanga oh tunapiga kelele, lakini mimi naona mbele. Hii itakuwa revenge kwa watu wa Western. Na wajipange. Watu wa Western wajipange. Huyu Nakhumicha atatolewa. Wengine wanasemanga napenda ukabila, lakini mimi sipendi ukabila. Nakhumicha atatolewa kwa post yake. Na Mungu ni nani? Malipo ni hapa hapa tu. Malipo ni hapa hapa. Linturi ndiye aliweka ule mama governor Kawira na joto kila saa, hati wapigie watoe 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 mama. Alikuwa anasema watoe mama. Nataka kusema kwa mapastors wote hapa Kenya, hakuna mtu anaomba kama mama, kama huyu mama Kawira. Mungu alijibu maombi yake. Leo hii Linturi ni raia. Hata kama watampeleka mbele, waangalie kama kesi yake iko sawa, lakini anaenda kama raia. Huyo Linturi mimi siwezi kubelieve kwa ile vitu anafanya. Linturi ndiye amefanya hata sasa hii. Angalia vile tu watu wanateseka. Bwana, kinajua a farmer you have to go with time. Kuna period unaenda nayo ukifanya agriculture. Huwezi lima juu watu wanalima auli. Hata unataka kuweka tu seed kila mahali, hakuna. Kuna time ya kupanda na kuna time ya kuvuna. Sasa hii time ya kupanda ilishapita juu ya Linturi. Mimi nataka kumwambia Wakenya, njaa inakuja. Na Linturi aende nyumbani bwana. Watu wako wengi wanaweza fanya hiyo kazi. Not only yeye. Watu wako wengi wanaweza fanya hiyo kazi hata kama Ruto ana reward watu, lakini you have to consider wale watu una reward kwa government yako. Aoni Wakenya wakilia, si ati Ruto. Tunalia, tuna Linturi analeta shida na Ruto ndiye alimweka hapo. Ati anakureward kulingana na kabila yako. So long as ulimpigia kura anakureward. Nataka kumwambia Kawira, Kawira bado urudie, enda tena kwa mlima. Enda uombee huyu jamaa hata kama agonjeke na apate aare, akate wheat kabisa. Alikuweka na pressure na Ruto akarudisha pale, baada atakuweka na pressure baba. Hautakaa na amani. Huyo anafaa apelekwe nyumbani kabisa. Hakuna kitu atusaidia nayo. Wako wengi kwa hii governor, wamejificha tu. Kwa hii government, I'm sorry. Kwa hii government wako wengi. They are many, they are so so many. Akina Aisha Jumwa. What is the function of Aisha Jumwa? Anafanya nini kwa hii government? His function ni nini? To make it worse, tuko na kina huyu wa nini? CS education, Machogu. Failure. Useless person. Anacheza na education. Na anajua what education, hiyo the backbone of this country.
Mtu anawekwa kwa agriculture, ajui hata definition ya agriculture ni nini? Ajui. Ende ulize na nani? Huyu nani anaitwaje? Huyu CS wa agriculture. Linturi, ulize what is the agriculture? Ajui hata the important of agriculture. Hao wanaona tu Wakenya wakilia tu kila saa, Wakenya wakilia. Wanacheza na maisha ya Wakenya. Wakenya wanatembea kwa barabara wamechoka mbaya sana. But mimi kama Kidi Songa Songa bado nitasema tunasikia vibaya, na kama Ruto atatusikia, toa hao watu waende. Hao watu wako waende. Hata bado unapata kama saa hii wanasema ati sijui tunasikia kama kuna maruma nini? Philippines tunasikia watu wanasema kuna MPs wameshalipwa. Ye kesho Linturi afaulu. Na takida ndio jione wa Kenya. MPs ni wako njaa hata kuliko hao Wakenya walipigia MPs kura. MPs wako njaa, hakuna kitu wanajua. Most of them 65% of MPs we cannot trust them. Kama last time walipitisha vitu, alafu unasikia kama MP anasema, ati yeye hakuwa anajua anasema nini? Hakuwa anajua ana sign. Hakuwa anajua ana vote. Kwani kuna MPs pale, kuna mtu ajui kusoma? Kuna MP ajui kusoma ni tujue. Tujue shida yake. Na kama ajui kusoma anajua aje kuhesabu mshahara yake? Wewe umeshaona MP ameenda kwa street anasema hajalipwa. Na sisi tunalipa hao MPs. Na hakuna kitu wanatufanyia. Kazi yao ni kupiga kuvaa suti, kwenda kukaa pale na kupiga kelele na kupitisha vitu zingine, hata sisi tunaumia. Wakishapitisha unasikia nini Ruto? Nani ameshaona Ruto akienda kwa parliament kuongea? Nani ameshaona kitu kama hizo? Ya mwisho, hii vita kati ya seneta wetu huyu Sifuna